Bwana mmoja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza yeye ameweka nadhiri ya kuchinja ngamia katika sehemu inaitwa Buwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali, akamwambia hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliya yu'bad, je, katika hiyo sehemu ya Buwana palikuwa na sanamu miongoni mwa masanamu ya kijahilia likiabudiwa? Yule bwana akasema la. Mtume sallam akauliza tena, hal kana fiha eidun min a'yadihim, je, katika sehemu ya Buwana palikuwa na sikukuu miongoni mwa sikukuu za kijahilia zikiadhimishwa katika sehemu hiyo? Yule bwana akasema la, hapana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, au fi binadhrik, sehemu ambapo ndani yake kuna shubha, Muislamu anatakiwa kujiepusha na sehemu zile. Mtume sallam anauliza, wewe umeweka nadhiri ya kuchinja ngamia katika ardhi ya Buwana, hivi hiyo sehemu hapakuwa na sanamu miongoni mwa masanamu yakiabudiwa sehemu hiyo zamani huko kabla? Hapana. Maana yake angesema ndiyo, Mtume sallam angemkatalia. Hawa huku walikuwa wanafanyaje? Wanaabudu sanamu lao. Miaka hiyo ishakwenda na watu wanafahamu sehemu ile ni sehemu ya ibada ya masanamu. Wewe unakwenda pale, lengo lako ni kutekeleza nadhiri yako. Ni maasia, ni kheri? Ni kheri, kwa sababu wewe umeweka nadhiri ya kuchinja. Kuchinja ni ibada, si ibada? Ni ibada. Fasalli lirabbika wanhar, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kuchinja ni ibada, lakini ibada hiyo unaifanyia sehemu gani? Unaifanyia sehemu ambapo palikuwa na sanamu linatukuzwa. Waman waqa fi shubahati waqa fi alharam. Mtume sallam akakataza kwa sababu isije kuonekana na wewe unatukuza kama walivyokuwa wakitukuza wale waliotangulia. Je, sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ya Eid min a'yadihim? La, bila shaka angesema ndio, angemwambiaje? Usitekeleze nadhiri yako. Lakini sehemu ya Bwana ilikuwa sehemu safi. Hii hadithi pia inapingana na misimamo ya baadhi ya watu ya kuingia kila sehemu, alafu wao wakisema kwamba sehemu hizi tunaingia kwa nia safi. Sisi nia zetu kufanyaje? Ni kufanya da'wa. Mimi sikuwa na malengo fulani, mimi naenda kunywa supu tu. Wapi? Ba. Sehemu za kunywa supu zipo nyingi tu, hoteli zipo nyingi. Basi hakuna hoteli kabisa, ni hiyo hiyo sehemu moja. Kaa nje, kaa mbali, ita chakula kitakuja, utapata huduma yako. Lakini leo umeingia pale, umejumuika nao, bali wengine wasema ni sehemu ya da'wa pia. Usipofanya hivi da'wa utafanyaje? Sawa eh? Hizi ni kauli batil. Na wewe ukiingia sehemu hizo ambazo hazifai, kama usiingie, hata kama nia yako itakuwa nini? Itakuwa safi.